Kama kawaida kimeumana, familia imeshakutana, imetengeneza familia. Kwa hiyo Singida Black Star msimu ujao mjiandae kwenda kulima korosho kusini. Sawa, au mrudi tena Mbarali mlikotoka mkalime mpunga. Sababu hapo mmebadiwa tu, hapo Singida sio kwenu. Sawa, nyiwe wakubadi, mrudi kwenu Mbarali mkalime mpunga. Kwa sababu mpira unaonekana umewashinda. Haiwezekani kwenye mechi nyingine mnashindana, lakini mkikutana na hawa jamaa ndio mnaonyesha kwamba nyinyi mmekuja kwa ajili ya kugawa sadaka kwa hao jamaa ili wawe mabingwa. Kwa hiyo mwaka huu mmegawa alama 6, lakini hao ubingwa hawachukui. Kama ubingwa labda wandotoka hapo kwenye mabwawa ndio watachukua, lakini ubingwa NBC Premier League hawachukui. Mmewapa sadaka, wamechukua tena alama nyingine 3 baada ya kuchukua kwenye uwanja wa Airtel Stadium mkala chuma 3 kule, na leo mmekula tena chuma nyingine zile zile na alama zao 6. Mzani umebalance, lakini kama mkijua au kimataifa hawaendi. Sawa, nyinyi nyuma mwiko wao wamewasaidia, lakini Singida kimataifa hawaendi. Yaani wameoga, wamekula vizuri, ila mjini hawaendi. Kama nyinyi msimu uliopita mliposhindwa kwenda mjini. Sawa, na hao vile vile mjini hawaendi kwa sababu inaonekana hao hawakuja kwa ajili ya kushindana, na ndio maana wachambuzi wakisema ukweli wanaambiwa kwamba waombe lazi. Waombe lazi kwa mipango kama hiyo. Sasa tumecheza mechi jana, uliona madudu madudu kama hayo. Watu wakatoa sadaka kirahisi rahisi, lakini watu wametoa sadaka, watu mnachukua alama zenu 3, alafu mnataka mkae, mnataka wachezaji wakubwa kutoka duniani huko wakija wawasifie. Yaani mchezaji anatoka ligi pendwa Uingereza aje hapa wawasifie nyinyi. Mnaokaa kwenye mabwawa mnatengeneza mazingira kama hayo, na bado yupo hapa hapa hajaondoka kwenye ziara yake. Mechi anaiangalia, anaona madudu kama hayo, alafu kipa anajifanya kachomesha, anatolewa. Na kati mipango ishakamilika toka muda mrefu. Mnamzuga nani sasa? Na kati kipa anaonekana kajigonga na beki wake. Lawama ziko wapi? Ili kuzuga aonekane kipa kachomesha, anatoka ingie kipa mwingine, ili ionekane kwamba hakuna chochote kinachoendelea. Sisi hatujali. Tunachokijua sisi, mmerudi hapo kuangalia vizuri garden, garden mmekata vibaya. Kwa hiyo nendeni mkakate vizuri garden, wenyewe tunarudi rasmi. Kwa sababu hapo juu tulikuwa hatujai kukaa. Kwa hiyo tumewachia wapangaji, sasa hivi tumerudi wenye nyumba, tumeenda kuangalia mazingira. Kwa hiyo nadhani hatujarudi rasmi, ila tutarudi rasmi kuanzia wiki inayokuja. Sawa? Kwa hiyo mashamba yenu ya ulisi ndio hayo mnamalizia. Muda ukifika wenyewe tunarudi kileleni. Kwa hiyo swala la masononeko, kebei na ziaka sio shida zetu sasa hizi. Sawa? Maana mmeanza kuwakalia wachambuzi, mmemkalia mwandishi wa habari. Sawa? Kisa kamuonyesha goli la Chama. Sasa unataka muonyeshe goli la nani? Magoli ya Okello kama haya ya mipango mipango, eti hao ndo kamuonyeshe mchezaji mkubwa kutoka barani Ulaya. Akaangalia magoli kama haya ya mipango. Eti watu wamekaa wanasubiri kufungwa. Mechi kama ya jana unayaona. Goli kama lile la Maabadi unaweza kumuonyesha, bwana angalia hili. Sawa? Anaweza kaliangalia. Sio ukamuonyesha magoli ya Okello ya mipango mipango. Nani ataangalia magoli kama hayo? Kwa hiyo binafsi sisi sio shida zetu. Kwa hiyo mnapolalamika kwamba nyinyi hamthaminiwi, wanathaminiwa zaidi Simba sasa hivi. Wana haki Simba kuthaminiwa kwa sababu mechi zao zinaonesha ushindani. Tumecheza na Coast tumewafunga 2-1. Mechi imeonekana. Na wao wanavaa jezi nyekundu na sisi tuna nyekundu na nyeupe. Wao walivaa nyekundu jana, sisi tumevaa nyeupe. Ya away kama kawaida wako nyumbani. Maana yake wanaonekana na sisi kama familia rangi ni zile zile. Lakini tukikutana uwanjani vumbi lazima litimke. Lakini nyinyi mkikutana na hao jamaa hakuna cha vumbi wala tope. Mnakuwa mnapiga story tu, mnagonga tano. Alafu mnalaumiana, oh fulani sijui akatoke huyu akachomesha. Sio kweli. Hiyo ni familia. Kwa hiyo mmewapa alama 6, lakini hao hawaendi mjini. Watabaki hapa hapa. Simba anabeba ubingwa huu. Kwa hiyo nyinyi mko tayari nadhani mshuke daraja ili nyuma mwiko apate alama. Ndio mipango yenu ambayo mmeiandaa. Sasa mnaharibu taswira ya timu yenu. Timu inasajili professional player, lakini wanakuja hapa wanachagua mechi za kushindana. Mechi nyingine wanajifanya wamelala kama wapo kwenye bwawa. Hamwezi kufanikiwa. Yaani nyinyi Singida mtabaki hapo hapo. Kwa hiyo Christina Mwagala jiandae kwenda kimataifa msimu ujao. Masau Bwire jiandae kwenda kimataifa. Maana ndio timu ambazo hizi zinaonekana muda wote na wakati wote zinaenda kuchukua hiyo nafasi ya 4. Singida ndio umeiaga rasmi leo nafasi ya 4. Maana mliongea sana jana, hamtaki masiala, hamtaki nini, ndio kwa mpira huo. Mnawadanganya watu. Kwa mpira huo hamtaki masiala. Haya sasa kama hamtaki masiala ambao mmefanya nini? Kwa hiyo mjiandae msimu ujao mtaenda kulima mpunga Mbarali au kalime korosho Mtwara. Lakini swala la kimataifa msahau, hiyo shughuli imeisha hiyo. Kwa hiyo TRA na JKT mjiandae. Christina Mwagala, Masau Bwire jiandaeni sasa kwenda kutamba kimataifa. Jiandaeni kupanda mwewe. Lakini hao wenzangu na mimi watabaki hapa hapa kwenye mashamba yao ya migomba.
Bwana, mwaka huu tutaona mengi sana. Mengi sana tutaona. Kuna watu wanalazimisha mambo aliyakuwa sio sawa sawa. Lakini naambia wana Simba tusikatishwe tamaa, sisi tuendelee kupambana. Kilichotokea nyinyi mnaona namna ambavyo walivyofanya Beka na Bakari. Si mmeona? Mmeona namna ambavyo mambo ya ajabu ajabu kwenye mpira wetu, si mmeona? Niwaambie wana Simba msio na hofu wala msio na mashaka. Ruto control, mapambano yanaendelea. Sisi bado tunaendelea kupambana. Wala tusio na wasiwasi. Tubaki kwenye dua na sala. Kila mmoja ashinde mechi zake, mwisho wa siku tutajua nani amefanikiwa katika ligi ya NBC. Lakini hii ni aibu. Hii ni fedhea. Hiki kinachoonekana, haki ya Mungu.
Aibu, aibu, aibu juu ya aibu. Acha mimi niendelee kula machungwa, lakini nachosema, chini ya jua hakuna kinachoshindikana.
Nimechomesha bahati mbaya, mimi nimepitiwa, basi yaisha, watu wanakusamea tafuta. Maana yake kuna ile msururu kwamba jifunge, jifanya fanya ufanyavyo tupate goli, alafu mwakani unakuja kuzima hata kipa namba 3 kwenye timu yetu. Yani inaonekana picha kabisa, wewe fanya ufanyavyo, achia goli, si mwakani tunakusajili. Na yani kila kitu kinaonekana kabisa. Ni upangaji tu. Oya, kipa kama ndo ukamatwa kuweka ndani wakatoa ushahidi. Wanafungaje magoli kama haya? Yaani hapa hapa bodi ya ligi kuweka ndani Metacha Mnata. Piga viboko hata 100. Mwenyewe anasema hivi, chapa kweli kweli. Yaani wewe ufungishe, wewe ufute picha, wewe ufute utambulisho wa timu, alafu timu umeifungisha. Wewe nani? Kwa nini ufungishe timu? Na kwa nini ufute utambulisho? Maana yake kwamba wavuruge viongozi hata wakasirike, si mwakani tunakusajili unakuwa hata kipa yetu namba 3. Yaani unaona sasa msururu, oya. Kamata Metacha weka ndani, piga viboko 100. Aseme ni nani amemwambia afunge goli kama lile. Na aseme kwa nini aitie timu club. Piga hata viboko 100. Atasema tu ni fulani, aseme. Wanaharibu ligi bwana hizi timu. Kila siku ligi inakuwa hivi hivi. Ligi yetu tunataka twende namba 4 huko. Timu zingine zipambane. Huo ni mechi za Simba Sports Club. Watu wanaingia wanapambana mechi. Mechi inapigwa kiume. Yaani watu wanacheza unaona kabisa hawa wanatafuta matokeo. Angalia Metacha Mnata wanachowafanyia wenzio. Alafu unajifanya huko juu ya klabu. Wewe ni mkubwa kuliko timu. Oya, chapa viboko. Bana, kama kuna uwezekano mechi za Singida na Yanga Afrika, ligi ikianza tu Yanga apewe pointi 6. Yaani ligi ikianza tu mechi ya Yanga Afrika na Singida zile 6 apewe tu Yanga pointi zote. Maana sioni ushindani mechi zao. Yaani mechi zinaonekana laini kabisa, sio Singida hii inayocheza na Simba. Singida inayocheza na Simba inajitutumua. Singida inayocheza na Simba inapiga kazi. Singida inayocheza na Simba tunashinda kwa tabu, lakini Yanga kutana na Singida kama inaokota tu embe dodo kwenye mti. Apewe pointi 6 Yanga hizi mechi. Ligi ikianza tu muandikieni pale Yanga pointi 6. Yaani pointi zile za Singida akicheza nazo mechi mbili, muandikieni pale juu. Mechi haina maana kabisa. Yaani itakiwi kuwepo hii mechi, kwanza inatia aibu taifa. Yaani mechi ya Yanga Africans na Singida Black Star inalitia aibu taifa, isiwepo kabisa, itoeni. Isiwe zinachezwa hizi mechi mbili. Yaani mpeni tu pointi 6, sisi mashabiki wa Simba tuko halali, Yanga Africans hapo pointi 6 za Singida. Sasa tunajua hawezi kushinda, yani haitokuja kutokea hata siku moja Singida kupata sare mbele ya Yanga Afrika au kushinda mechi Singida mbele ya Yanga Afrika. Itolewe hii mechi. Inatia aibu taifa, inatia aibu taifa letu la Tanzania. Hii mechi ya Yanga Afrika na Singida haina ushindani, mechi haionyeshi, wachezaji wa Singida wajitumi, wanacheza chini ya kiwango, wachezaji key player wanawekwa benchi, Lamine Jaju, Diomande, Obasogie, wote hao key player wanawekwa benchi, mechi haieleweki, inachezwa vipi, inachezwa vipi. Itolewe hii mechi. Tujue moja, Yanga hapo pointi 6 zikage pale juu. Itolewe. Yaani mechi itolewe kabisa, inatia aibu taifa, yani haifai hata kuangalia. Yaani unaangalia mpira mwenyewe unaona aibu. Hii mechi gani? Basi mtu aweke huku anaweka hapa, haparuhusiwi. Basi inatoka mtupie kule ndeka. Yaani hata kupata bao wanaona hawataki hata kumfunga Yanga hata goli. Basi sasa mnafungwa. Nyinyi kweli mnashindwa hata kugongesha mwamba. Yaani hata kugongesha mwamba unajua kama tutakufunga. Jamani, hii mechi itolewe. Hii mechi itolewe basi. Kusiwe na mechi ya Yanga Afrika na Singida basi. Isichezwe hapo pointi 6 Yanga, ligi inaanza, mbandikieni pale juu pointi 6 Yanga Afrika. Kuliko kuwa na hii mechi uparanta namna hii. Wachezaji wanacheza yani kama sio mechi ya ligi kuu. Yaani inatia aibu taifa, ni kinyaa kichefuchefu kabisa yani. Mechi haieleweki inachezwa nini? Itolewe hii mechi Yanga Afrika na Singida Black Star. Itolewe Yanga kwa pointi 6, ligi iendelee kuwezeza. Kuliko mechi yao kuchezwa kuingiza taifa hili aibu. Mechi ya Yanga Afrika na Singida itolewe tu. Bana Metacha, nini kile unafanya Metacha Mnata? Hata mwanamke ukimpa hela hakupi kiharaka vile. Lazima ufanye kazi Metacha. Nini unafanya kile? Goli gani unafungwa Metacha Mnata? Yaani hata mwanamke ukimpa hela hakupi kiurahisi kiasi kile. Ungesubiri subiri hata muda usogee kidogo. Tunajua nyewe ni ndugu, lakini sio kwa goli lile Metacha Mnata. Nini unafanya kile? Mpaka kocha wako kaona aibu Metacha. Yaani kocha kajisikia aibu kaamua kutoe. Maana ni aibu Metacha Mnata, nini unafanya? Tunajua nyewe ni ndugu, sawa, lakini sio kwa magoli yale. Magoli ya wazi kabisa, unamwachia goli mtu wazi. Hapa unapigiwa, hapa unafungwa Metacha Mnata kweli. Yaani ukila hela ya mtu kidogo mjitahidi umpe kazi. Sawa, umpe kidogo muda apambane kupata hicho kitu. Metacha unafungwa goli laini kabisa, ni goli la kidagaa. Goli laini, goli soft Metacha Mnata. Ba kocha yako kaona aibu. Yaani kaona hii aibu unayoiona hapa inatosha. Ngoja aende nje Metacha Mnata. Nini kile unafanya? What free kick ya kijinga kabisa unafungwa. Sawa, hata kama unaweza kawa sikuhukumu, unaweza kawa umekula hela mtu, lakini sio umpe kirahisi vile. Atakuwa apate kwa tabu, yani kwa tabu. Metacha Mnata. Nini unafanya kile? Goli gani unafungwa lile? Yaani bako chako anaona aibu kaamua kutoe, maana ni aibu. Metacha Mnata. What? What problem Metacha Mnata? Kocha wako mwenyewe kaona aibu kaamua bwana kapumzike. Hii aibu. Aibu maana ungefungwa na goli lingine la aibu zaidi ya lile. Metacha Mnata. Ukila kitu cha mtu Akipambania yani sawa akakupa hicho kitu ule, lakini akipambania yani akipate kwa nguvu. Ruhusu hata goli kidogo lionekane goli. Watu wanalipata goli kwa udi na uvumba. Unafungwa goli laini kabisa afu yani dakika za mwanzoni goli unaruhusu laini kama lile Metacha Mnata. Kipi unafanya? Nini unafanya Metacha Mnata kile? Unafungwa goli gani lile Metacha? Ya sawa unaweza kuwa umekula cha mtu, sio ufungo goli kama lile Metacha Mnata. Tunajua Yanga Africans na Singida ni ndugu, lakini sio goli kama lile. Yaani mtu abidi apambane, akipambania hicho kitu hata kama ukakupa hela inabidi akipambanie. Metacha Mnata unafungwa goli gani lile na Yanga Afrika? Yaani mpaka kocha yako kaona aibu. Aibu sura yake ataificha wapi? Yaani kama ajifiche hivi akutoe tu, uende nje ingia Ubasogi. Mwangalie Ubasogi mwenzio. Alikuwa anaokoa kabisa Metacha Mnata. Nini unafanya?